MC Mcheshi ndani ya KITIVO TV Live.
What time is it?
Jamani, nipende kusema asante kwamba umekaa karibu na YouTube channel hii ambayo ni KITIVO TV. Karibu sana kwenye kipindi kizuri ambacho kinaitwa FUKUNEWS. Naitwa Big Presenter au MC Mcheshi. 2020 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Stamina. Stamina sasa hivi ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Asiwaze. Ngoma hii hapa kama umeisikiliza vizuri ni ngoma fulani ambayo inakufanya usite kuingia kwenye swala nzima la ndoa au uingie kwenye ndoa kwa sababu unakuwa umejifunza vitu kede kede. Naitwa Big Presenter au MC Mcheshi, niko na mshikaji fulani ambaye kitambo sana ntoka Stamina anaanza muziki wa hip hop. Jamani, shabiki yake kwa tutapiga naye zile story mbili tatu kuhusiana na Stamina, lakini pia kuhusiana na ngoma hii ambayo ameitoa. E bana, mambo vipi mzee?
Sana blaza.
Ah, mjombo napiga chuma umeniumiza, hebu nipe ile ndogo ndogo ile. E bana, fresh. E bana, kwa majina unaitwa nani mzee?
Naitwa Naizo Makaveli.
Naizo Machiavelli, ili jina ni la kwako, umejipa mwenyewe au ulipewa na wazazi?
Makaveli. Hii ni AKA yangu.
E bana, mshikaji wangu wewe, nimepata habari zako, lakini pia nawe pia umenihabarisha kuwa ni shabiki wa muda mrefu sana wa Stamina toka anaanza magoma yake ni mpaka sasa hivi hatua alofikia, yani wewe humuachi, akitoa na wewe unasikiliza. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe umsikilize sana Stamina kuliko msanii wote wa hip hop hapa TZ na nje ya nchi pia?
Vizuri. Stamina kwanza namsikiliza kwa sababu namuelewa, naelewa kazi zake, naelewa mashairi yake.
Ni ngoma gani ambayo unahisi Stamina aliwahi kuifanya alafu unaipenda kishenzi?
Kabwela namba 1.
Kabwela ni yuko na Richard Mavoko mzee mwenyewe. Eba, inakuwa inapendeza. Unahisi ni msanii gani huwa unatamani afanye yani ashirikishane au afanye korabo na Stamina alafu haijawahi kutokea na unatamani Stamina afanye naye kazi msanii huyo? Unahisi ni msanii gani ambao huwa unamuelewa afanye korabo na Stamina?
Kwa TZ ya Mlunya.
Young Lunya mwenyewe mzee wa session kwa nje ya Tanzania.
Kwa nje ya Tanzania, nitaenda mbali kidogo huko akina Kodak.
Eti okay, basi fresh. Cha msingi hapa tunaendelea na mada ambayo iko mezani kuhusiana na ngoma hii mpya ambayo inaitwa Asiwaze. Ni ngoma fulani kama umeisikiliza vizuri ndugu yangu, ni ngoma fulani ambayo inakufanya uogope kuingia kwenye ndoa au inakufanya uingie kwenye ndoa kwa kishindo kikubwa, kwa sababu unakuwa umejifunza vitu. Je, ngoma hii hapa wewe unaizungumziaje na imekufunza nini? Toa sauti watu wakusikie.
Mi nyimbo nimejifunza mambo mengi kupitia hii nyimbo kwa sababu imekuja kama surprise kwangu na kwa wengine.
Yeah.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa Stamina.
Ndio.
Stamina sasa hivi ameachia ngoma hii ni kwa sababu yamemkuta tu makubwa. Je, unahisi Stamina angekuwa amefunga ndoa na akazinguana na mwanadada ambaye labda ni msanii kama vile Stamina angekuwa amemuoa Nandy, je, unahisi Nandy na angejibu mashambulizi kwa staili ya kutoa ngoma?
100% kwa mziki wetu wa Bongo.
Wabongo, yani nipe nikupe.
100%. Yaani tunaisubiria leo ametoa Stamina, baada ya siku tatu siku mbili lazima Nandy na yeye aachie kichwa.
Kwa sasa hivi Stamina yuko kwenye wakati mgumu sana.
Ndio.
Wewe ni shabiki yake na uliniambia kabla ya interview, yani huwa unaumia sana, sometimes unashindwa kulala, huwa unamfikiria Stamina huko aliko, yuko kwenye wakati mgumu. Tunamwacha Stamina. Wewe shabiki unauvaa uhusika wa Stamina. Kama wewe ndio ungekuwa ni Stamina mzee wa Morogoro, je, unahisi ungekuwa kwenye wakati gani?
Da blaza, mimi kwa wakati wangu ningekuwa wakati mgumu sana. Yaani kiufupi kwa mimi ningesafiri nikaenda hata nje.
Yeah. Yaani mziki ukaacha kabisa yani.
Yaani kabisa kabisa.
Ikatokea I mean unahisi labda siku labda ushemeji yetu wa zamani, unahisi labda siku labda naye anakuwa na jina kama wakina Mbalulu, je, unahisi watakuja watambiane na Stamina?
Ndio.
Maana kama unavyoelewa vijimambo
Ni yani hiyo ipo na inaweza ikatokea.
ipo.
Ipo na inaweza ikatokea. Maana kwa wanawake hilo sio la kushangaza.
Yeah. Kupitia The People Station Clouds FM, kupitia kipindi cha On Point, kuna mtangazaji mmoja anaitwa John Jackson ndo ambaye anasimamia kipindi kile pale. Baba Levo amesikika Namnukuu Baba Levo alisema hivi, Stamina kutoa ngoma hii hapa ni kama vile mtu kutoa siri za ndani na kuziweka hadharani kwenye public. So Stamina mwisho wa siku akija akarudiana na mwanadada huyu hapa, yeye ataonekana ni mpumbavu wa mwisho wa mwisho kabisa. Je, unahisi Baba Levo yuko sawa kwa kauli hizi?
Hamna, mimi nahisi hayupo sahihi kwa sababu moja. Stamina amefanya hili jambo ili kutuhabarisha sisi ambao hatujaingia kwenye mahusiano ya ndoa.
Kwa hiyo siku Stamina akirudiana na yule dada yuko sawa. Maana Baba Levo point yake Stamina asirudiane na yule mwanadada.
Eh?
Maana akirudiana naye inaonekana ndio mpumbavu wa mwisho kwa sababu wameachana, akatoa siri za ndani, mwisho wa siku anarudiana naye.
Mpaka anafanya hili tukio hawezi kurudiana naye.
Ako Baba Levo yuko sawa.
Stamina mimi naona yupo sahihi. Mpaka anafanya hii nyimbo hawezi kurudiana na yule mwanamke.
Na lakini pia hata Baba Levo yuko sawa kumwambia Stamina asirudiane naye.
Ni sahihi.
Eti. So unapenda kuwaambia nini mashabiki ambao wanakutazama muda huu hapa, na unapenda kumwambia nini Stamina? Nifunge.
Mimi kwa kweli namshauri Stamina kama blaza au shabiki yake.
Yeah.
Isitoshe yupo katika wakati mgumu, avumilie, ajipe moyo.
Yeah.
Mwisho wa siku haya ni maisha na atapata anayemfaa. Kile alichopewa na Mwenyezi Mungu kinaweza kikawa sio chake.
Okay, basi fresh. Ejame, nipenda kusema asante kwamba ulikuwa ukinifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana kwamba kila siku itwapo leo unafuatilia YouTube channel hii ambayo ni KITIVO TV. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, ni subscribe hapo ili uwe unapata zile information, exclusive interview za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa majina naitwa Big Presenter au MC Mcheshi. Asante sana Mr. Kanu, Mr. Kanu mzee wa kushika ile kamera ambayo inafanya wewe unanitazama kupitia KITIVO TV. Ninasema